Ni mambo yanayotajwa kukwamisha wanawake wengi kugombea nafasi za uongozi nchini. Kauli hiyo imetolewa na mkufunzi wa ulingo wa wanawake wanasiasa Tanzania wakati wakiwajengea uwezo wa kushiriki katika uchaguzi. Mwanahabari wetu Temaluge Kasuga ana taarifa zaidi.
Wanawake wengi wameonekana kuwa na mwamko katika kushiriki kwenye chaguzi hadi kuomba nafasi za urais, ubunge na udiwani, tofauti na miaka ya hapo awali. Mkufunzi wa ulingo wa wanawake wanasiasa Tanzania ameweka bayana baadhi ya changamoto zinazosababisha wanawake wengi kushindwa kusimama kwenye masuala ya uchaguzi.
Mtazamo wangu sasa hivi kwa kweli kuna mabadiliko. Mabadiliko ni makubwa, wanawake wameshajitambua. Kikubwa tu kinachowakwaza, kinachowatatiza hapa ni umiliki wa uchumi, kuweza kupambana katika kampeni. Wanawake wengi wamekuja kuamua wakati ambapo walikuwa hawajajiandaa vizuri katika masuala ya rasilimali fedha ili ziweze kuwafanya washiriki vizuri kwenye kampeni. Lakini tunasema tunaona uthubutu wao umetupa moyo na tuna uhakika bado tukiendelea kuwezeshana hivi, kujengeana uwezo, uchaguzi wa mwaka 2020 wanawake wengi sana watajitokeza na watakuwa tayari wameshajiandaa vizuri, na tuna uhakika wa kupata namba kubwa sana ya wagombea wanawake.
Kwa upande wake, mwanasheria kutoka kituo cha msaada wa kisheria cha wanawake WILAC amesema licha ya wanawake kupata mwamko, bado jitihada zaidi zinahitajika kuwajenga kisaikolojia ili kujiamini katika kuwania nafasi za uongozi.
Ushiriki wa wanawake niseme wamejitahidi kwa huu mwaka, wako wengi. Hata ukiangalia ukifuatilia kwenye kampeni mbalimbali, wanawake ni wengi wanajitokeza, lakini hawapati nafasi ya kuweza kuwauliza wale wagombea maswali. Kwa hiyo hilo nalo tunawasisitiza na kuwakumbusha kwamba mnahitajika, kwa sio kwenda tu kusikiliza sera. Na ukiangalia hata pale sera nyingi mara nyingi zinakuaga tu za niseme za ujumla, lakini je, wanajua kwamba mwanamke anapata shida gani? Na je, hata yule ambaye ni mwanamke yuko pale anataka kupiga amchague, anamwahidi nini? Na je, atatekelezaje?
Nao baadhi ya wanawake walioshiriki katika mkutano huo wanatoa maoni tofauti juu ya kujengewa uwezo kwenye masuala ya kichaguzi.
Wanawake wengi bado hawana uelewa mkubwa katika haya mambo. Mwingine ameenda kujiandikisha kwenye vile vitambulisho vya kupigia kura, hana shida, anakwambia mimi sina shida ya kupiga kura, isipokuwa nilikuwa nataka hichi kitambulisho kinisaidie kwenye mambo yangu mengine, kwenye labda dhamana, kwenye mambo ya mikopo inatakiwa vile vitambulisho. Kwa hiyo walio wengi wanawake mitaani wameenda kujiandikisha vile vitambulisho ili wapate kitambulisho, sio kwa sababu ya kupiga kura. Yeye ni ili apate aweze kile kitambulisho kiweze kumsaidia kwenye mambo hayo ambayo nimeyataja.
Wanawake wengi ni kana kwamba wamekuwa na ile hofu na mashaka kuto kujiamini. Kwa hiyo kutokana na semina hii walio wengi wameweza kujiamini na kwa kuona kwamba kumbe tulikuwa tunashindwa kwa sababu walikuwa hawaelewi kana kwamba wafanye nini. Na pia wajitahidi kusoma ili kusudi waweze kufahamu mambo mengi ambayo yanayoendeshwa katika nchi yao au eneo husika.
Baadhi ya wanawake wamethubutu kutangaza nia ya kugombea nafasi za uongozi kupitia vyama vyao zikiwemo urais, ubunge na udiwani. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.